Karibu tena wapenzi watazamaji kwenye mwendelezo wa mazungumzo yetu. Mimi ninafahamika kama Mr. Eagle Ezra. Ninakuomba tafadhali upige subscription kama wewe ni mgeni ili tuweze kusonga mbele kwa utaratibu. Kuna taarifa ambazo zimeweza kutoka Germany zimefika katika kituo chetu cha habari na zimeweza kunichekesha. Hii leo ninataka niweze kuwahakikishia kwamba William Ruto lies all the time. Sote tunajua kwamba hii leo siku ya Jumapili, leo ni tarehe ngapi by day? 15. President Ruto aliweza kutoka upande wa Germany akafika hapa nchini Kenya asubuhi kabisa. Kipindi ambapo aliweza kufika hapa nchini Kenya, ameweza kuandaa uongo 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 ambao atakuja kuwaambia. Ninataka hii leo niweze kuhakikishia uongo wake. William Ruto kipindi ambapo alikuwa upande wa Germany wiki hii walikuwa na Raila Odinga pale. William Ruto akaweza kuitwa kwenye mazungumzo ya habari na kituo ambacho kinaitwa Deutsche Welle ama ukipenda DW. Mazungumzo yale yalikuwa ili aweze kuelezea yale makubaliano ambayo Germany na Kenya imeweza kuafikiana na umuhimu ambao utaweza kupatikana kati ya makubaliano ya Kenya na Germany. Na nielewe wapenzi watazamaji, ninataka niweze kuwashangaza. Kipindi ambapo President Ruto alikuwa kwenye yale mazungumzo, alisema hivi, Germany na Kenya imeweza kukubaliana kwamba Kenya iwatume 250,000 Kenyans from Kenya waende kufanya kazi upande wa Germany. Nirudie hiyo sekta ama ni mumeweze kuelewa? Sitaki niache mtu yeyote nyuma. Ni vizuri unajua, kipindi ambapo mwalimu anafunza darasani huwa anasema kwamba are we together? Yaani William Ruto kwenye hayo mazungumzo na hicho kituo cha DW aliweza kuongea na mtangazaji kwamba Kenya na Germany wameweza kukubaliana wawatume 250,000 youth from Kenya to Germany waende kufanya kazi. But do you know what? Germany hii leo wameweza kukataa hayo madai kwamba Kenya na Germany waliweza kukubaliana 250 youths watoka hapa nchini Kenya waende Germany kwenda kufanya kazi pale. In short, Germany wameweza kutangaza kwamba William Ruto ni mkora. Aliweza kuwadanganya wananchi na akaweza kudanganya kituo cha DW kwamba waliweza kusign agreement ya 250,000 job opportunities. First of all, ili muweze kuhakikisha kwamba President Ruto alizungumza hilo akiwa upande wa Germany. Sikiliza hii kanda.
One of them is the agreement we just signed. This agreement will unlock, 250,000 job opportunities for young people from Kenya. That is a bilateral agreement between Germany and Kenya. It is a win-win. There is a big labor deficit in Germany. There is a big labor oversupply in Kenya. How do you benefit Kenya? By giving them the opportunities in here. And how do you remove the deficit here? By leveraging Kenya.
Are your young people
Huyo ni rais wetu William Samoei Arap Ruto akizungumza akiwa upande wa Germany juzi tu. Hiyo kanda si ya kitambo, ni ya juzi tu. Si amefika leo hapa nchini Kenya hii leo siku ya Jumapili tarehe 15 Septemba, na hii kanda ilikuwa ni ya juzi. Sasa ladies and gentlemen, kitu ambacho kimeweza kunishangaza ni hichi. Germany imeweza kujitokeza na kusema kwamba William Ruto anadanganya. Jinsi ambavyo unaona hapo, Germany imeweza kusema hivi katika taarifa ambazo zimeweza kutangazwa na Nation Media Group, kampuni ya NTV inasema hivi: Germany government contradicts Ruto on job opportunities for 250,000 Kenyans. Unaona ni tarehe ngapi hapo? Siku ya Jumapili, Septemba mwaka 2024. Kwa kiduchu nikusomee paragraph moja ndipo uweze kuelewa kila ambacho ninamaanisha. The Germany government has denied reports that 250,000 Kenyans had been granted entry into Germany following the signing of labor agreement, even as it emerges that an unknown number of illegal Kenyans immigrants in the European nation will be returned to Nairobi. President William Ruto, in a previous interview with the Germany broadcaster DW, had claimed that a total of 250,000 Kenyans are expected to get jobs in Germany following the signing of labor agreements between both countries. CNN on Saturday reported that the spokesperson of Dr. Ruto's office previously also said it was looking at employment opportunities for about 250,000 Kenyans in Germany. But Berlin authorities on Sunday denied the numbers, insisting that the park did not state the exact number of skilled Kenyans who will be allowed into the country. It has also now emerged that part of the deal that President Ruto and Germany Chancellor Olaf Scholz signed will see an unknown number of Kenyans who are in Germany illegally repatriated to Nairobi. Sitaki niende chini, wapenzi watazamaji, kwa sababu umekwisha pata taarifa kuu kwa lugha ya Kiswahili ili sote tuwe kwenye ukurasa mmoja. Tunaambiwa kwamba taifa la Ujerumani limeweza kukataa madai ambayo yaliweza kutolewa na serikali ya Bwana Ruto na Ruto mwenyewe kwamba Germany imeweza kupea Wakenya 250,000 vijana waweze kutolewa hapa nchini waende kufanya kazi upande wa Germany. Kipindi ambapo Germany imeweza kukataa hayo madai kwamba hawakuweza kupeana kazi 250,000 job opportunities. Now, taarifa ambazo zimeweza kutolewa upande wa Germany ni kwamba wale Wakenya wote ambao wako upande wa Germany illegally through the agreement ambayo William Ruto aliweza kusaini, watadipotiwa back, watafukuzwa nyumbani ndiposa waweze kutafuta njia ya kwenda Germany tena. So ladies and gentlemen, let me ask you, President Ruto alienda kutafuta kazi upande wa Germany ama alienda kufuta kazi wananchi ambao walikuwa upande wa Germany? Because now kampuni ya taifa la Germany wamesema hivi, wanatafuta njia ya kuweza kuwatuma nyumbani wale Wakenya wote ambao wako upande wa Germany illegally. Hii illegally ni gani ambayo wanazungumza? Maybe you have a cousin in Germany and that cousin gave you an invitation card kwenda pale. Ukaenda pale Germany, ukaona kwamba taifa la Kenya Zakayo ametusumbua, ukatafuta makaratasi ili uketi chini ufanye kazi upande wa Germany.
Now that is what they call illegally. Kama ulienda Germany in form of invitation, utarudi nyumbani ukuje kutafuta makaratasi mazuri ambayo yanakuchukua upande wa Germany. Na hao Wakenya wamekuwa wakifanya kazi upande wa Germany bila usumbufu. Wamekuwa wakikaa Germany, wanakuja nchini Kenya, tena wanarudi Germany. So swali ambalo Wakenya wanauliza ni hili: William Ruto alienda kuwatafutia Wakenya kazi upande wa Germany ama alienda kuwafuta kazi Wakenya ambao wanaishi upande wa Germany ili warudishwe nyumbani? Na mbona William Ruto anadanganya eti kwamba ametafuta kazi 250 job opportunities na Germany yenyewe imeweza kujitokeza imekataa hayo madai? Because this is not the first time President Ruto is speaking of the same. Hii si mara ya kwanza President Ruto kusema kwamba Germany imeweza kumpea 250,000 job opportunities. There was a time around April this year 2024, Ruto spoke the same sentiments. Unajua amezoea anaenda Germany, anarudi hapa nchini Kenya, anawabebea Wakenya akili. But this time round mataifa yameweza kumgundua. This is William Ruto April 2024 akidanganyana tena.
I have negotiated many opportunities for young people in Kenya. In fact, my Roslyn there just came back from Germany. We are almost concluding the agreement with the German government because they have asked us for 250,000 job opportunities. And they want us to conclude the agreement before June. Is that right, Roslyn? The same thing is going on with different countries.
Ladies and gentlemen, mambo yanazidi kuchemuka katika taifa letu. For the first time tuko na rais ambaye anadanganya. Walai. Lakini this time round yale mataifa ambayo anasingizia eti kwamba yameweza kumpea kazi yamemgeuka. Now, baada ya Germany kujitokeza na kusema kwamba hawajaweza kumpea Rais William Ruto 250,000 job opportunities for Kenyans youths, serikali ya Bwana Ruto imejitokeza sasa kujitetea kupitia kwa katibu wa Wizara ya Masuala ya Nchi za Kigeni mwenye anaitwa Bwana Korir Sing'oei. Ameweza kusema hivi eti kwamba William Ruto agreement ambayo waliweza kusaini na Germany haikuweza kuspecify Wakenya, yani haikuweza kusema idadi ya Wakenya ambao watatolewa hapa nchini Kenya kuelekea Germany waende kufanya kazi pale. But now our main problem ni President Ruto alikuwa upande wa Germany baada ya kusaini agreement, akaitwa na kituo cha DW katika kanda ambayo nilikuwekea, akasema kwamba 250,000 job opportunities zimetafutwa. Hii leo Germany imekataa. Serikali imeweza kujitokeza kuweza kurectify, yaani kufanya mabadiliko na kusema kwamba hawakuelewana idadi ya Wakenya ambao watatolewa hapa nchini Kenya, because tunaambiwa hivi, the government through the Ministry of Foreign and Diaspora Affairs has issued a statement clarifying the contentious question of whether 250,000 Kenyans could land jobs in Germany. Through a statement on Sunday, September 15th, the government said that while there was a labor deal with Germany, there was no limit on the minimum or maximum number of job seekers who could land employment in European nation. According to the Foreign Affairs Ministry, the number of Kenyans who could travel abroad was largely dependent on qualifications for existing jobs. The latest statement came barely a day after the German Interior Ministry opened refuted claims that Kenya had secured the deal with exact number of jobs for its citizens. Nasikia So kama isingalikuwa Germany imeweza kujitokeza kusema kwamba President Ruto ameweza kudanganya eti kwamba waliweza kumpea 250,000 job opportunities, Ruto angepita kote nchini akikampeni akisema kwamba amewatafutia vijana 250,000 kazi upande wa Ujerumani. Now, other countries like Saudi Arabia, Dubai, Qatar wanafaa kujitokeza ili kusema ukweli zile agreements ambazo wamekuwa wakisign na President Ruto. Because President Ruto amekuwa akitembea maybe Saudi Arabia, Qatar, Dubai, America na anasema eti kwamba ameweza kutafuta kazi 500,000 job opportunities, ambapo hata Mkenya hata mmoja hajawahi toka hapa nchini Kenya kwenda kufanya kazi katika hayo mataifa. Number 2, Ruto kipindi ambapo alikuwa anaondoka hapa nchini Kenya alisema kwamba he is going to search for job opportunities for skilled and semi-skilled Kenyans. But now tumeweza kuambiwa kwamba kazi ambazo Kenya iliweza kupewa ni za Wakenya ambao wako na ujuzi kwenye tasnia fulani. Maybe kama wewe ni dereva, uko na ujuzi wa udereva na uko na certificate. Kama wewe ni mechanic, uko na ujuzi wa kuunda magari ama mekanika wa idara yoyote na uko na certificate. Tumeweza kuelewana, ladies and gentlemen. So President Ruto lies all the time. Unanielewa? Simunipigie makofi kwa kuweza kuwafundisha. Mavipi? See you in the next video. God bless you. Asanteni sana.